Waalaikum salaam. Habari gani wewe?
Safi, vipi hayo?
Alhamdulillah, nani mwenzangu?
Hapo naongea Abdul hapo kutoka bandarini hapa.
Aha.
Kuna namba nimepewa na agent hapo kuhusu container zimeandikwa Mzee Haji, bila shaka ndio wewe.
Eh, ndiyo hasa.
Ah, sasa kuna container kama saba basi zimefika bandarini zimepokelewa, lakini kuna kama 600,000 hivi itakuwa bado ili zifikishe pale sehemu husika hizo container.
Ndio. Ndio.
Ndio namba nimepewa mambo kutafuta, inakuwaje sasa?
Haya, sasa haina shida yoyote. Wewe uko wapi sasa hivi?
Mimi bandarini sasa.
Haya, basi mimi na kijana wangu hapo jina yake Mansuri hapo.
Ndio.
Nitampigia simu sasa hivi, anaweza akakuletea pesa zote hapo. Kiasi gani zilizokuwa kiwango?
Kama 600,000.
Haya basi nitampa kama 700,000 kabisa, maana pengine unajua kompyuta za hapo zina matatizo time nyingine. Wasije kukusumbueni sumbueni, maana pana adaji adaji hapo kidogo.
Ndio. Ah, okay.
Haya, okay.
Sawa.
Basi atakuja Mansuri hapo sasa hivi hapo.
Ah, basi inawezekana ukanitumia namba zake basi.
Hapana shaka nitakurushia basi.
Basi hamna shida.
Haya, okay. Mzigo ndo shaingia na Ochu sijui atakuja lini.
Aweza kuja kuombea wewe? Eh, bora wenye umekula lakini ombea. Wapi?
Mume wangu, tikiti umenunua wapi? Mbona jeupe hivi?
Hayo matikiti acha.
Matamu.
Matamu. Tofauti na rangi yake. Eh, hapo ufanye mazoezi.
Naona kula. Naona kula.
Kwanza kula kwa nini hapa tumepigwa.
Hamna kitu hapa.
Hapa kama ni mua kwenye majani kule juu.
Mimi nimekuambia una mishia, umeona?
Eh, mtoka toka. Ndaje upikie wali baadaye. Au
Na nini?
mtupu?
Wali mtupu utakula mwenyewe mwenzangu.
Umetaja basi bwana.
Haya, nipe kwanza hiyo story. Story gani mwenzangu?
Yaani mke wangu nimetilia maskani pale. Marumba si huyo.
Amekuja.
Kapiga kwenye simu.
Nimekuja hapa nikusikilize vipi ambavyo unaweza kunisaidia mdogo wako ili niweze kufika kaka. Nimeona wewe ni mtu mmoja wapo ambao unaweza kunisaidia, ukanisaidia mdogo wako.
Ndio.
Kikweli na ndoto na mziki.
Ndio.
Kuna vitu siwezi kuvifanya peke yangu mwenyewe.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa. Unaweza kunipa japo voko mbili tatu hapa sasa hivi kwanza. Ukanipa moyo kidogo ile kwamba pesa zangu naweza kuinvest kwako hapo.
Hamna shida kaka.
Nipe kidogo kusikia.
Sawa. Mchapakazi isitegemea ndugu siwezi, yapo ni nafsi ishi nao wote ila wewe si serikali. Maisha ni magumu mpaka sasa.
Ngoja kwanza. Kuna nyimbo ya kuimba nyingine?
Hivyo
Nipe, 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 nipe.
wanasema eti ikuache wewe wenye wangu wa moyoni, mtafanya nini nikikuchekiwe, umejawa huzuni, machozi machoni, atafuta nani alichoniambia kile niko tayari tukaishi popote.
Ah, buda bro, umetisha mwanangu. Umetisha noma.
Inabidi nimpigie simu tu huyu mtu arudi aje ashughulikie miradi, maana sasa hivi muda huu sina muda wa kufanya kushughulikia miradi na mambo mengi mimi sasa hivi. Sasa mimi nimpigie simu aje. Aje tu basi. Maana nilikuwa nimekaa hapa nakwambia kichwa kinaniuma na mwota yeye tunamuwaza tu, sijui mtoto kama mambo yake mazuri huko au vipi, lakini itabidi nimpigie simu aje ashughulikie masuala. Ashughulikie masuala kidogo. Naona kama hata ashughulikia masuala kwa itanisumbua mimi hapa. Itabidi hapa kutokana na makontena bado yameshakuja, Nishachoka peke yangu, itabidi sasa nitafute mke, na mke atakapokuja lazima nitafute mfanyakazi awe ndani. Maana nyumba bado chafu na matatizo matatizo ndo kama hivi mavumbi mavumbi. Lakini nikimpata mke hapa sasa hivi alhamdulillah bwana, maana sasa lazima niwe na mwenzangu hapo. Nishachoka peke yangu sasa. Sasa baadaye kidogo nipigie Ochu huyo aje zake ashughulikie mali. Acha nipumzike sasa kidogo, kisha nitafute Ochu. Amechoka wewe.
Nikajua hata kama yupo hapa hapa Zanzibar. Kumbe yupo huko Mtwara. Mkwala wake. Nimtumie pesa yake leo leo usiku.
Kwani mume wangu ushafanikisha au bado?
Hata umeenda kumkopa mume wako. Mchomai mageti.
Kashakupa.
Bado sijaenda. Ila nishaongea naye.
Ndio ufanye ulipe tena kodi ya watu. Utatolewa vitu nje huko.
Nitamtumia bwana. Hizi kelele mzee. Atoe wapi unaye kumtwara huko?
Ah.
Alima korosho yule mzee.
Mume wangu ndio ufanye tena sasa tukatolewa vitu nje.
Atoe vyombo wapi yule? Anachuma korosho kumtoa huko.
Mara kuja bila taarifa.
Yule. Usimkute hapa Jumamosi akaingia vu.
Anakushtukiza tu huyo.
Ila nitamtumia. Si nishaongea naye jamaa wangu.
Unatuma lini?
Kama si leo usiku basi kesho asubuhi.
Nakubali bwana.
Nijitahidi bwana. Sawa, acha naongea na shemeji yako maana yeye ndo mshauri wangu wa karibu sasa.
Ndio.
Hiyo nini nitafanya juu yako? Mambo mengine kadha kadha tutaongea kwenye simu. Maana yuko ndani kajipumzisha vile.
Nitafurahi sana sana. Fanya kazi.
Basi ngoja simu ziite ndugu yangu.
Nasubiri
Ngoja simu ziite.
tuombe kila kitu kiwe sawa.
Ah, okay. Sema umetisha bwana.
Naamini hivyo bwana.
Acha kutoa wasiwasi hapa. Okay, fresh. Mimi hapa nauli.
Asante sana bwana. Nashukuru.
Mzee hapa tena anafanya madogo madogo madogo.
Nashukuru.
Fresh, umetisha, you know.
Asante sana.
Hamna no ndugu yangu.
Kubali kaka,
Bora fresh bwana bwana.
Hello? Vipi Lamiki? Fresh, mambo vipi? Ya, ni kweli sikuweza kutokea hapo ofisini kwa sababu kidogo na mambo mengi sana hapa nyumbani. Hivyo sikuweza kutoka. Ya, na sitegemei kama nitakuja leo. Kwa hiyo nahisi kama kila kitu unaweza kusimamia tu. Hakuna shida yoyote. Oh, yeah, nilisahau lakini tayari umeshanikumbusha. Sasa kitu cha kufanya hapo, wao wakishafika ndo utafanya tu kila kitu eh. Kwa sababu ni kusaini tu karatasi zile, kwa wakati mimi sipo utasaini tu. Na ni jambo la kawaida sana eh. Yeah. Sawa, lakini pia
Oa. Oh. Njoo.
Kidogo.
Kuna nini?
Nuka basi.
Sina usingizi bala.
Oh. Njoo mama.
Sina usingizi bala niache.
Njoo basi, acha dharau.
Kuna nini?
Njoo mama. Njoo.
Kwani kuna nini?
Njoo mama, si nimekuita.
Kwani
Such a story bro. Njoo basi ukae hapa.
kuna nini?
Mpaka sasa hivi yani najua ndo mshauri wangu wa karibu.
Kwani kuna nini?
Yaani kuna mambo mengine siwezi kufanya bila ridhaa yako. Si unajua mami? Eti.
Kuna nini?
Si unajua? Hapa kuna mwanamuziki wa kizazi kipya.
Kizazi kipya?
Mwanamuziki yani.
Hilo ni tangazo la ajira. Kuna siku leo kuambia kama tutahama ndani. Ile siku imefika, soma jione. Sitaki kuhadisia mimi. Hata. Kwa maelezo zaidi simu ni hapa.
Ushapiga?
Tunahama. Kupiga wapi mimi nao.
Ushapiga.
Yaani hiyo ni kazi yote. Itakayotokea yote. Ni mradi vipi? Kwa ndio kinywani. Mwanamke anachagua kazi tu.
Wewe hapa tunaondoka na kodi ya watu.
Kwa tunamlipa.
Wewe hakikisha kila kitu kinakwenda sawa hapo ofisini. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, mimi leo sitokuja hapo, lakini wewe nakuamini bwana, hakikisha kila kitu kinaenda sawa hapo. Sawa sawa. Nilisahau lakini asante kwa kunikumbusha. Kwa hiyo kila kitu wewe utasimamia tu vizuri basi. Alafu pia kuna jamaa hapo atakuja, kwa sababu ilikuwa jana, lakini ndo alinipigia simu na kuniambia kama jana alipata dharura, si unajua binadamu tena. Kwa hiyo leo hii atakuja hapo. Akishakuja utaingia ofisini kwangu, kuna mzigo yule jamaa alikuja siku ile kutuletea zile document ya.
Kaja kanifuata na shida. Yaani alikuwa anataka kusapotiwa katika muziki wake. Yaani niwe kama meneja wake. Sasa kwa hiyo hapa ndio hivyo nakusikiliza ni da, sijui hata nimeishia wapi.
Kwani huyo mtu mwenyewe anakaa?
Yaani mimi sijui hata napokaa ni kuna siku nilikuwa natoka Kinazini pale juu. Gari yangu akanishtua, bwana bro. Mambo kadhaa kadhaa kadhaa.
Yupo serious au tu ni wale wale wa kutoa kuchezea hela?
Kwa nilivyomuona naweza kuambia kwamba yuko serious. Anajitahidi kidogo.
Lakini si unamsikia akiwa anaimba.
Nilimsikia sasa hapo ukumbini sasa alikuwa yuko sebuleni.
Mbona mimi sijamsikia? Kwani alikuja hadi hapa?
Si ulikuwa umepumzika ndani.
Kwa hiyo utaingia ofisini kwangu hapo, kuna mzigo utampatia kwenye draw. Yeah, utafungua utampatia hapo. Lakini kwanza kabla kumpatia, kishafika hapo tu nipigie simu alafu mimi nitakuelekeza basi. Basi sawa, ndio hivyo bosi wangu, wewe piga kazi afu kesho, sijui kesho kesho kutwa nitapokuwa vizuri nini nitakuja. Lakini ndio hivyo, hakikisha bwana kila kitu kimeenda sawa basi. Basi poa, mna noma sawa. Okay bwana, mimi nakutakia asubuhi njema bwana. Poa na kazi njema. Sawa, mna noma.
Wewe unaondoka peke yako au tunaondoka sote?
Nimwachie nani sasa? Yule baba mwenye nyumba aje kukelele hapa. Hapa tunaondoka wote.
Na hizi kazi.
Na hili tangazo baada ya kulisoma nini nitalibeba. Asije katokea mwingine afanye. Akapiga simu.
Na hizi kazi na mimi pia za kazi.
Kwa kwenye banda kama hili tena. Tukiana kelele na yule makonda yule.
Basi.
Kwa nini sasa? Hapa sasa tunaondoka.
Hapa wote.
Yule.
Tunaondoka naye.
Hataki panda tu. Mtu afuga mbwa wake kizungu tumpeleke na paka yule.
Sasa tunahamia wapi, mjini mume wangu au wapi?
Mimi bado sijafahamisha. Mimi nipige simu hapa lakini mimi nitapigiwa, maana sipigie simu.
Sasa hii piga simu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nyumba.
Kazi huko huko tu.
Na nyumba napewa.
Ndio maana naondoka na mke wangu. Lakini namwachia nani hapa?
Basi sawa mume wangu, jambo jema hilo.
Okay. Basi sawa, wewe kama unaliona liko sahihi utamsupport. Kama unaona haiwezekani wewe, lakini angalia usije akakupiga. Mtu anajifanya anajua kuimba kumbe hamna lolote.
Mimi hawezi kunipiga, ndio maana kufuata. Najua hawezi kufanya, yani lazima ufanye kitu fact. Bila ushauri hapa hamna jambo.
Basi sawa. Nimeshakuelewa. Hapo ushanikatisha usingizi wangu.
Kwa nafanya. Kwa hiyo kubembeleza.
Hata nibembeleze mimi nilale.
Haya mama.